Anafua, anaweza kutumia kwa wakati mwingine. Lakini pia taulo hizi zinamfanya mtumiaji ajisikie yuko huru, ni laini, hazichubui, hazina harufu yoyote, pia hazina kemikali. Unaweza ukatumia taulo hizi kwa sababu zinaokoa gharama, unatumia zaidi ya miaka 2. Lakini katika mradi huu tunawasaidia wanafunzi waweze kupata hizi taulo wawapo shuleni. Kuna mwanafunzi anaweza akapata period ya dharura akiwa shuleni. Kwa hiyo mwalimu atagawa hizi taulo kwa mwanafunzi ambaye anakuwa na uhitaji kwa wakati huo ili aweze kuendelea na masomo yake akiwa darasani. Lakini pia kuna wanafunzi wengine ambao hawawezi kumudu gharama za kununua pedi kila mwezi. Kwa hiyo pedi hizi zinakuwa zinawasaidia. Hata wanafunzi wenyewe wanatuambia kwamba nilikuwa nakosa vipindi vya masomo darasani, lakini kutokana na huu mradi tumenufaika, sasa hizi tunahudhuria vipindi vya madarasani kama kawaida.
Ndani ya hii packet kuna pisi tano, kuna mfuko wa kuhifadhia pamoja na karatasi la maelekezo. Pedi zetu zimetibiwa, zimefanyiwa treatment inaitwa antimicrobial. Pia zinatumika mpaka miaka 3. Pedi zetu huruhusiwi kuzipiga pasi kwa sababu utaua ile treatment iliyofanyiwa. Changamoto tunayokutana nayo ni upatikanaji wa material. Kwa mfano material yetu haya tunayatoa India. Kwa hiyo mpaka fike Tanzania yanatumia hadi mwezi, na kwa hiyo unakuta huku uzalishaji una stop. Kwa hiyo ni upatikanaji wa material ndio changamoto yetu kubwa. Pia masoko, watu wengi hawapendi kufua hizi, hawapendi kutumia hizi pedi za kufua. Kwa hiyo tuna muda mwingi sana tunawapa elimu zaidi. Wakishapata ile elimu ndo mtu mpaka awe willing kununua hii.
Kuna kodi tofauti tofauti ambazo tunalipa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pia iangalie kwa makampuni madogo kuweza kupunguza malipo na kodi ili tuweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni rahisi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kodi ambazo tunalipa, unavyoingiza matilio ya pedi zilikuwa ziko juu, lakini pia ukiangalia kodi mbalimbali na tozo mbalimbali ambazo ziko katika upande wa kampuni zinafanya uzalishaji unakuwa ni mdogo, lakini pia zinafanya gharama za pedi zinakuwa kubwa. Kwa hiyo tunaamini katika kupata gharama za pedi ambazo ni rahisi ili kumsaidia msichana na mama kuweza kupata pedi, lakini mwisho wa siku tunatamani serikali yetu iweze kuangalia namna ambavyo itaweza kutoa pedi bure kwa wasichana walioko mashuleni, kwa sababu tunaamini kuna wasichana ambao hawawezi kununua pedi kwa bei ndogo. Kwa hiyo tunaamini tuna